Hii hapa unayoiona mbele yako, hii simu hii, hii ndio dabbati minal ardhi, mnyama aliyezungumzwa ya kwamba atatoka katika ardhi. Wote tunasikia miongoni mwa dalili kubwa 10 za kiyama, dalili ya mnyama atakayejitokeza ardhini na kuja kuwasemeza watu na kuwaumiza watu ipo. Wapo Waislamu wengi saizi hapa duniani wanasubiria kuona mnyama atakayeibuka ardhini aje kuwasemeza watu. Kitu kama hicho ndugu zangu, kama wewe ni miongoni mwa ambao wanasubiria mnyama atoke katika ardhi aanze kuwaongelesha watu eti wewe wa peponi, wewe wa motoni, basi ujue kabisa huenda ulielewa vibaya. Huenda ulielewa vibaya. Hizi habari za mnyama zilianzia katika kipindi cha ufalme wa Nabii Allahi Suleiman alayhi salam. Kipindi cha Nabii Suleiman alayhi salam, Allah tabaraka wa taala anatuambia kwenye Qur'ani ya kwamba baada ya Nabii Suleimani kuweza kufa, alituma dabbat minal ardhi, mnyama aliyejitokeza ardhini akaenda kula ile fimbo. Yani fimbo hapa, fimbo imetajwa katika jina la minsaata. Katika aya zote za Qur'ani fimbo ilikuwa ikiitwa kwa jina la aswa. Kipindi kile Nabii Musa alayhi salam anaongea na Allah tabaraka wa taala, Allah anamwambia hivi, we Musa, mkononi mwako umeshika nini? Kile kipindi yupo katika gharika, katika gharika la Firaun la'natullahi alayhi. Akaambiwa, we Musa, umeshika nini mkononi? Akasema, ya Rabbi, mkononi mwangu nimeshika aswa, fimbo. Sasa hapa fimbo ikaitwa kwa jina la minsaata, kwamba Allah tabaraka wa taala alimtoa huyu mnyama, yani anayetoka ardhini, akaenda kula ile minsaata. Hii imeitwa minsaata kwa kwamba ile fimbo ilikuwa ina kitu fulani kama vile miraculous, yani ina miujiza ndani. Kwa kilichoenda kuliwa pale ni miujiza iliyoko ndani mle. Ile miujiza ndio ilienda kuliwa pale. Ndio maana imeitwa nini? Minsaata. Kama vile fimbo tu za manabii, mfano fimbo ya Nabii Musa, kuna kitu kilikuwa ndani ya ile fimbo ambacho Allah tabaraka wa taala alikuwa anakiweka na anakiwezesha. Ndio maana Nabii Musa alayhi salam alipiga bahari ikatanuka, akapiga mawe yakatoa chemchem. Ni hivyo. Sasa kitu ambacho kinaitwa dabbat minal ardhi, hii lugha ni ngumu mno kueleweka kwa watu, lakini kwa kuwa kazi yetu ni kuwahabarisha watu na kuwakumbusha, si jukumu letu kuwalazimisha watu wakubaliane na kile ambacho sisi tunakifikisha, lakini kazi yetu ni kuwahabarisha watu. Ndugu zangu, dabbat minal ardhi ni kitu ambacho leo kinaitwa electromagnetic waves. Tutakuelezea kwa nini tunasema ni hivi. Turejee nyuma kwanza, tutoe, kuna watu wanazungumza baadhi ya fahamu zao, hatuwezi kuziweka pembeni fahamu zao. Wapo ambao wanasema kipindi hichi huyo mnyama wa ardhini atakuwa ni buraki, sijui atatoka, atakuja kuambia watu kwamba wewe ni wa peponi, wewe ni wa motoni. Hizi ni fahamu zao na tunaziheshimu. Lakini tuwaulize ndugu zetu, ikiwa mnyama atakayetokeza kipindi hichi hapa ni punda au ndege, hebu tuambieni ni mnyama gani ambaye alitokea kipindi cha Nabii Suleiman ambaye ndiye aliyekwenda kula ile minsaata? Ni mnyama gani? Bila shaka jawabu lake litakuwa hakuna. Ndio maana tunawaambieni ndugu zangu, ufafanuzi wetu sisi ni kwamba katika kile kisa cha yule mnyama aliyetoka pale, kazungumza mnyama aliyetoka ardhini pale, tunaelezewa kitu ya kwamba kwanza tufahamu, kabla mnyama hajaenda kula ile fimbo, katika kile kiti pale tunaambiwa Nabii Suleimani alikuwa hayupo, ashakufa tayari. Ndani ya kile kiti pale kikawa kimekaliwa na mwili ambao hauna roho, ambao Allah tabaraka wa taala ameuita kwa jina la jasadi. Sasa huyu jasadi inaonekana baada ya kukaa pale, Allah anasema watu majini hawakufahamu Hawakuwa wanajua kwamba Nabii Suleiman kafa, kwa sababu wanaona kwenye kiti kuna mtu amekaa. Maana majini wao hawana elimu ya ghaibu, hawana elimu ya roho. Ndio maana Ibilisi laanatullahi alaihi alipoambiwa msujudie mwanadamu akakataa, kwa sababu aliona mwanadamu nje tu ana matope, kaumbwa kwa matope, udongo. Mimi nimeumbwa kwa moto, mimi ni bora. Kumbe hakujua ndani ya mwanadamu kuna roho ambao ndio huyo mwanadamu. Sasa majini hawana hii elimu. Kwa hiyo alipoondoka Nabii Suleiman, watu wa ufalme wake walimzika safi kabisa. Lakini majini wakawa bado hawatambui, kwa sababu wanaona kwenye kiti kuna mtu, yule mtu ameshika fimbo. Lakini baadaye Allah tabaraka wa taala ndio anasema akamtuma huyu mnyama wa ardhini kwenda kuila ile fimbo, kisha ile fimbo ikalika ikalika ikamalizika, mwili ukadondoka chini, mpaka majini wakasema he, kumbe sio. Kwamba wakashtuka hivi, kumbe sio yeye. Hichi ni kisa tunapewa na Allah tabaraka wa taala. Sasa kipindi hichi huyu mtu baada ya ile fimbo kuliwa, twende kwenye point, kile kitu ambacho kilikula ile fimbo. Kwa ufafanuzi wetu watu wa iman, kila mtu ana ufafanuzi wake. Qur'ani imeshuka kwa ajili yetu, kila mmoja ana uhuru wa kuweza kuifafanua. Lakini misingi ya kufafanua itokane na nini? Na Qur'ani na Sunna yenyewe, isiwe nje ya hapo, kwa sababu ndugu zangu, siku zote ufahamu ni riziki kama zilivyo riziki zingine. Ndio maana kwenye dua tunasema ya Rabbi, turuzuku elimu yenye manufaa na tupe katika elimu yenye manufaa na uturuzuku ufahamu. Ufahamu ndugu zangu ni neema, kila mmoja ana wake. Lakini mwanadamu yote yule haruhusiwi kufikiria au kutaka kuwa na ufahamu ulioko nje ya vitabu vya Mungu. Kuna watu wanalazimisha kila ambacho tunakizungumza kiwe kimezungumzwa na fulani. Ndugu zangu, ufahamu ni riziki. Waliopita walipita kwa wakati wao. Allah tabaraka wa taala anasema wao walikwisha kupita, wao wana vitendo vyao, nyinyi pia mna vitendo vyenu. Hamtoulizwa walivyofanya wao. Nyinyi mna vitendo vyenu, mtahukumiwa kivyenu, mtaulizwa kivyenu. Mara kadhaa Mwenyezi Mungu anasema hivi, tunapaswa tuweze kukumbushana yale ambayo tuko nayo. Tunapaswa kukumbushana yale ambayo tuko nayo. Allah ameongea aya tele katika Suratul Baqara. Allah anasema alipowajiaga watu mtume aliyekuja kusadikisha waliokuwa nayo, wale ambao katika nafsi zao kuna maradhi, baada ya kuona anayoyazungumza yanawaudhi, yani yanawakera kwa sababu wako nayo, wakamfanyia fitna na vitimbi mtume yule, wakataka kumuua, wakataka kumtesa. Ndio ilivyokuwa njia ya watu ambao walikuwa wamekufuru. Kwa tunapaswa tukumbushane kwa yale ambayo tuko nayo, tujiulize, huyo mnyama aliyezungumzwa hapa kwa wakati wetu ni nini? Ni kitu gani? Ndio ambacho tunapaswa kufahamishana. Kwa ukisema mnyama yule aliyezungumzwa kwenye kisa katika Suratu Sad kwamba ni punda au ni ndege au ni nani, uje utuambie yule aliyetokea kipindi kile ni mnyama alikuwa wa aina gani kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna? Jibu litakuwa hapana. Lakini ndugu zangu, nakufahamisha wewe na ambaye unaniangalia na kunisikiliza, mnyama aliyezungumza kipindi kile kilikuwa ni kitu ambacho kinafungamana na ardhi. Kitu ambacho kinafungamana na ardhi kilienda kuila ile minsaata ambayo ilikuwa imeshikiliwa na ule mwili ambao ulikuwa umekaa katika kiti cha Nabii Suleiman, kikiigiza pale, kikiendelea kuwatumikisha majini kama vile ndo Nabii Suleiman. Kitu kilichokuwa kinafungamana na ardhi ndo kiliitwa kwa jina la minsaa, kwa jina la dabbat minal ardhi. Allah akasema tena katika Suratu Sad ile ile ya kwamba kitakapowadia kipindi tutawatoleeni tena mnyama kutoka ardhini. Huyu mnyama atakuja kuwasemeza, tukallimuhum au taklimuhum. Maneno yote ni sawa, kwa sababu Qur'ani wakati inashuka haikuwepo na hizi irabu ambazo leo tunazo. Irabu zimewekwa hivi karibuni, kwa hivyo watu wameziandika, yote ni sawa. Ukisema tukallimuhum sawa, ukisema taklimuhum pia sawa. Yani tukallimuhum kwamba yule mnyama atawasemeza watu, taklimuhum yule mnyama atawaumiza watu au atawadhuru. Matunda ya kuumizwa yanatokana na kusemezwa. Lazima atawasemeza alafu ndio atawaumiza. Kwa ndugu zangu, kwa kipindi ambacho tuko nacho, dabbat minal ardhi ni kitu ambacho kinaitwa electromagnetic waves. Kwa lugha nyepesi ni mionzi. Hii mionzi inafungamana na ardhi, kwa sababu ili iwe mionzi lazima ipitie katika teknolojia, na teknolojia haiwezi kuwepo bila kuwepo na madini na vitu mbalimbali kwamba vinavyofungamana na ardhi pia. Kwa hivyo ardhi ina mchango mkubwa. Kipindi ambacho tuko nacho, hii dabbat minal ardhi haitokuja kula tena fimbo, inakuja kula ile tulisema kwenye dabbat ardhi ile ya kwanza katika kwa Nabii Suleimani, ilienda kula ile nguvu iliyoko ndani ya fimbo ya Nabii Suleimani. Sasa kwa safari hii, hii dabbat minal ardhi inakuja kula, kutafuna hizi roho zetu, imani katika roho zetu, inaondoa imani katika roho zetu, itaondoa imani. Watu watabaki kama maroboti, na sio watabaki. Saizi hapa tayari bado haijawa rasmi, lakini tayari watu washaanza kupagawa mtaani. Imani zetu leo zimekuwa hazipo. Hapa bado haijawa rasmi. Karibuni hapa itakuja hiyo dabbat minal ardhi, hizo electromagnetic waves hizo kali kabisa ambazo ndo zenyewe hizo, karibuni hapa zitakuja. Bado haijawa hapo ile yenyewe, lakini watu washaanza kupagawa. Kwa hivyo ndugu zangu, dabbat minal ardhi, mnyama wa kipindi hichi hapa anayefungamana na ardhi ni kitu ambacho leo hii kimeitwa miongoni mwa, yani ni sanamu ambalo yani ni sanamu ambalo ili liweze kuzungumza lazima lipate uhai, na uhai wake ni zile electromagnetic waves. Hizi simu hizi hapa hizi. Hiyo electromagnetic waves ndio inayofanya kazi kutuongelesha mimi na wewe. Leo hii mimi naweza kaa niko Dar es Salaam nampigia mtu yuko Mwanza kupitia simu tukaongea kama tuna nani, hatupo karibu, lakini kupitia simu tunazungumza. Kinachotuzungumzisha ni nini? Ni ile electromagnetic waves, ile mionzi. Mionzi ndio inasababisha, inachukua sauti ya yule kule, inanisikilizisha mimi na mimi ananisikia kule. Sauti inasafiri kwa kutumia mionzi. Sasa hizi simu hizi Allah akasema katika ile ile sura, katika tafsiri nyingine, katika maulama wetu wakubwa ambao wametangulia huko nyuma, ambaye sisi tunawafuata na kuwasikiliza kutokana na elimu yao, miongoni mwamo ni Sheikh Nazari Imrani Hussein. Anasema baada ya kuwasemeza watu, huyu mnyama atawaumiza watu. Ndio maana ikasemwa taklimuhum au tukallimuhum. Kupitia hizi vifaa, simu au minanili, ile mionzi inayotoka humu ndani inawaumiza watu macho. Watu wana madhara ya macho, watu wanaumwa hivi. Si ajabu kuna watu wengi washaumia kwenye macho yao kwa sababu ya kutumia simu au kompyuta au television. Vyote hivi vinategemea hizi electromagnetic wave. Kwa sababu ili kuletee picha lazima patumike mionzi. Ili uweze kufungua PC lazima utumike mionzi. Ndugu zangu, kipindi ambacho tuko nacho ni kipindi cha zama za mwisho. Nichukue fursa hii kukukumbusha wewe ndugu yangu ya kwamba tunaishi katika kipindi cha fitna za Masihi Dajjal, kipindi ambacho ni cha fitna nzito kuliko fitna zote. Ajabu ni kwamba wanadamu wengi wapo katika usingizi, watu wamelala. Tena ndo kwanza katika misikiti yetu tunaambiwa hizo dalili za Dajjal zitaonekanaga zama za mwisho huko, kwamba hizi zama tulizopo ni zama za mwanzo, watu wasubiri zama za mwisho. Lakini ajabu tena, cheka, utacheka, utacheka kabisa ukienda kumuuliza huyo huyo mzungumzaji kwamba hichi kipindi ni kipindi gani, atakwambia hichi ni kipindi cha zama za mwisho. Huyo huyo ambaye kasema Dajjal atakuja zama za mwisho huko. Kama ni zama za mwisho, kwa nini tusiwapambanulie watu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema dalili hii itatokea katika zama za mwisho na hii imetokea, hii bado? Kwa nini tusiwapambanulie watu wakajua? Ndio maana siku ya Kiyama maulama wengi na mashekhe watakuwa katika msururu wa mbele kuchukua dhima na hata kuingia katika moto kwa sababu ya kuto kusimama katika nafasi zao za kurithi katika vyanzo visa, yani kuwarithi mitume, kuwafikishia watu ujumbe, kuwasadikishia watu yale ambayo wako nayo kwa wakati ambao wao wapo. Leo watu wanafundishwa mambo ya mwaka 2000 na huko miaka 2000 nyuma, miaka 1400, 1300. Mtu ambaye yuko 2023 atamsaidia nini ili aweze kujua nini napaswa kufanya? Subhanaka Allahumma. Ni mtihani ambao tuko nao, lakini kikubwa zaidi tunamshukuru Allah kwa kutujalia kuweza kutujalia ufahamu huu, na sisi tumefikisha, kwa sababu hatolipwa mtu mwenye elimu ila mpaka aizungumze ile elimu yake. Ndugu zangu, elewa hichi kitu. Sisi hatutoi utafsiri za aya na hadithi. Tafsiri zake zimeshatafsiriwa na maulama, zimetafsiriwa na mashekhe huko. Sisi ndugu zangu tunatolea ufafanuzi hizi mambo, hizi dalili kubwa 10 za kiyama tunatolea ufafanuzi. Kwa kuna wale ambao huenda wameshaathirika katika nyoyo zao, wenyewe washazoea kusikia tafsiri, huenda wakaona hatuelewani katika haya, lakini elewa, sisi tunatolea ufafanuzi ambao ufafanuzi wake ni wa undani zaidi. Unataka nini? Unataka nuru ya Allah tabaraka wa taala ili mtu aweze kuelewa, kwa sababu umejikita katika mambo ya kiimani. Misingi ya elimu ambayo sisi tunaifikisha kwa watu ni misingi ambayo inasimamiwa na zile nguzo sita za imani. Kwa hivyo ili mtu aweze kutuelewa lazima patumike ni rahma za Allah mwenyewe, huenda akamfanya akaelewa, kwa sababu tunaambiwa Dajjal katika kichwa chake pana neno kafir, hatuweza kulisoma lile neno ila mu'min. Tunafahamishwa tena ya kwamba ujio wa Dajjal, mambo atakayo kuja nayo ni mambo ambayo yatakuwa ni ya kikafiri. Ndio maana tukaambiwa kichwani mwake kwamba kichwa si ndio kinachoongoza, kinakuwa ni kinaonekana mbele. Kwa atakayowatanguliza Dajjal mambo yake, fitna zake za ukafiri, atakayeweza kuzitambua na kuziona atakuwa ni yule mja ambaye ana imani. Hapa kusema mwenye elimu ya fiqhi, mbobezi sijui wa fiqhi, sijui kafika daraja gani, sijui gani, sijui mja mwenye imani ndiye atakayeweza kufanyaje? Atakayeweza kuziona zile fitna na kuzikimbia. Kwa ndugu zangu, mpaka hapa tumezungumza mengi, nimejitahidi kadri ambavyo Allah tabaraka wa taala ameniwafikisha kuwafikishieni na nyinyi. Naamini wapo ambao ni wengi sana tunawafikishia ujumbe na wanaelewa. Kwa ndugu zangu, dabat minal ardhi, mnyama atakayetokeza ardhini kipindi hichi ni huyu ambaye hili ni sanamu lake, lakini yeye ni anaitwa ni hizi electromagnetic waves, ambaye kazi yake kubwa ni kutusemeza, kama ambavyo nimetolea ufafanuzi namna gani anatusemeza, na pili kutuumiza, nimetolea ufafanuzi pia namna gani anatuumiza. Na kazi kubwa ya yeye kipindi hichi ni kuziteketeza imani za watu, maana anakuja kuzikwangua. Ndio maana leo kupitia hizi mionzi pana mitandao mbalimbali, kuna 4G, kuna 3G, nini, watu wanaingia katika media. Mtu anaweza kashinda kwenye media masaa 24 swala hana hapo. Mtu anashinda masaa 24 swala hana. Wewe unatarajia mja huyu imani itakuwa imesimama straight? Hapana. Hapana. Na kunakoelekea sasa hivi ni kuna ujio mpya wa hii electromagnetic waves inakwenda kuwa official rasmi. Sasa ikishakuwa official maana yake itakuwa ni ile kali zaidi. Yaani ni kali sana kiasi kwamba ile mionzi itakuwa ni mikali na madhara kwa watu. Ile mionzi itasababisha madhara kwa watu. Watu wengi watapata kensa za ubongo, watu watakuwa sijui macho yanauma, watu watakuwa yani imani zitakuwa zimeshapukutika pukutika, watakuwa kama wanyama. Watu watakuwa hawana uwezo wa kufikiria vitu vipya kwa sababu watakuwa tayari vitu vingi vishaingizwa katika vifua vyao. Aishaye kusema mmoja katika Yajuj wa Majuj, akasema I don't need the alisema, nafikiri niongee Kiswahili tuelewane vizuri. Akasema sihitaji taifa la watu wanaofikiria, nahitaji taifa la watu wanaofanya kazi. Kwa kunakoelekea sasa hivi watu wanakwenda kufanya watu wa kufanya kazi tu, sio kufikiria. Yani wale thinker wale watakuwa wamepukutika. Na hii ndio itapelekea watu wengi kuingizwa katika ule mfumo wa kupigwa chapa. Ukipigwa chapa unakuwa kama roboti, kwa hiyo utakuwa unaamrishwa ukafanye kazi au ufanye hivi. Kipindi hicho hapata kuwa pana muda wa kuswali, wewe utakuwa unaamrishwa tu kama roboti tu.
Ndio maana tunaambiwa katika dalili zile za mwisho mlango wa tauba utafungwa. Dajjal atakapokuja haya mambo yote, atakapodhihirika tu haya mambo yote yatakuwa official, na ndio maana mlango wa toba utafungwa, kwa sababu watu wengi watakuwa washaingizwa katika hii system ya kupigwa hizi chapo, watakuwa kama marobot. Kwa hiyo watakuwa wanapelekwa kama wanyama. Kwa hivyo kipindi hicho nikuulize wewe, robot huwa linakumbuka kwenda kuomba tauba? Robot huwa linakumbuka kuswali? Haliwezi kukumbuka. Ndio maana tukaambiwa mlango wa toba utafungwa. Hii ndio maana halisi. Ndugu zangu, ukiondoa dalili moja tu katika zile kubwa 10 za kiyama za kurejea kwa Masihi bin Maryam, zile 9 zote zimebebeshwa katika hii fitna za Masihi Dajjal. Yaani ili uweze kuzizungumza lazima umuelewe Dajjal kwanza na njia zake za kupita. Na huwezi kumuelewa Dajjal ila lazima turejee kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yaani huyu ni la profeseli, zaidi ya profesa ambaye katueleza kwa kina huyu Dajjal yupoje, mfanyeje, muepukane naye kwa kina kabisa. Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio ametupa hivi vitu. Kwa ndugu zangu, naomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe wenye kusikia na wenye kutekeleza. Naamini tumenufaika mengi, tumejifunza mengi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabillahi tawfiq.